Sasa usiingize familia nzima, aliyekosea ni yule
Wacha niseme hivi Boscan,
Usiingize familia mzima, taja tu Moyo, taja tu mmoja,
tunayemjua. Usiingize familia nzima tafadhali ya.
mimi
usiingize wote.
Na kwa Kawira pia na wewe tu, tusije tukaletwa kikao baada ya wewe kufanya kazi na huyu demu,
wacha niseme hivi, hmm?
Mimi sipendi kukula haramu, sipendi.
tusije tuka ndo nakueleza hapa mbele ya watu nakueleza hapa.
Ingekuwa napenda kukula haramu, ingekuwa guys, mimi na sikiza Bosca, ningekuwa mimi ni mtu mwenye kutumia watu vibaya, ningekuwa nilitumia Kanyari vibaya, sasa ningekuwa mbali. That unaonanga na tusi ulitoka kwa Kanyari with nothing. Guys, mi nakula jasho yangu na natosheka na kitu. Mi si mtu wa kutaka sana, sina hiyo roho ya kukula vitu za haramu guys. Sina hiyo roho. Na Moyo, kumbuka uko na mtoto. Please, you need to apologize to this girl. Moyo, please. Ujue uko na mtoto na hiyo ni haramu. I swear to God. God is watching you. Mi sikulangi haramu na sitawahi kula haramu kwa maisha yangu. Alhamdulillah.
Ni accent.
Ni
Hata akiwa live
Nikajua ni hani, si kidogo niingie chai kidogo.
No, I think ni accent.
Ah.
Boscan, unasikia hata akiuza manguo live siku niko hapo alikuwa anashinda anasema ani ani nipatilishie hii, ani nipatilishie hii ni Ann.
accent.
Sasa anasema ani. Sasa mi, mi ndio Ann.
Oh, ni Ani. Oh, okay.
Oh, nimekuelewa sasa.
Okay. Anaitwa nani mdem Korati.
Okay.
You need to change your number.
Eh,
Usha change number ama?
Eh, nishachukua namba ingine yenye naweza receive pesa.
ya mzungu wako.
Hata akimtesta haezi, atamblokiwa tu hawezi.
Oh, okay, sawa.
Sawa, hebu tuma voice note mki hizo ma voice note bado hatujawekewa ama sawa.
Niko na Frank.
Sasa huyu anaitwa Ngai. Hivi Ngai, nikikublock hapo na kuja kunitusia kwa Kawira, ni vile si moderator hapa.
Hebu nikuweke moderator, wacha nikuweke moderator tafadhali.
Usinitusie kwa wenyewe please. Utaniondoa utanitoa. Ni zero followers afu nakuja kunitusi really? Without reason. Mimi natoa mind yangu.
Hebu nani Boscan follow hiyo account yangu ni mpya. Hebu follow hiyo account nikuweke.
Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee.
E, twende nalo Frank. Ehe.
Okay. Sasa hapa kuna evidence ingine, sijui hii I think ni Moyo alikuwa ametuma message na huyu akamreplyia. I think so. So ni ile ya ati but to be honest, wacha niwasomee.
Ziko zote.
To be honest, ati we are looking for money na tunataka biashara igrow na we benefit all of us. If there is one person who needs to understand, sijui ni nini hiyo, wakakosa kunini, wakakosa ku huyu and private, she is my sister and I brought her here, so I should tell her to leave. Sasa huyu ni Moyo ameandika hii message at the person who started, okay, and choose someone who found we have already grown, okay, unless something is not clear somewhere. We have not built CFF with Jackie, period. Is it period or what is this? Dewey? At we did with the twinning. So if that's your choice, sawa, let it be. All I know, I won't be, I won't, or it would be the same. Vile alikuwa amesema hapo. Sasa nitaambia watu siko job bona. Okay. Oh, I think sasa hii ni message ikakuwa forwarded ya kutoka kwa nani? Kwa Twinnie. Juni hii ni forwarded. You can see ni forwarded hapo. Your Majesty. Haya. Haya, huyu naye akamjibu ati how should I answer my own sister? Ati who build? Imekataa kusomeka. Asanteni.
So wanamaanisha aje tu translate?
Sasa ni kama nimeshaanza kuelewa hii chai sasa vizuri. Imeshaanza kuniingia. Unajua sometimes ina take time mpaka ujue ukweli uko wapi, hata kama tuja zingine mpaka sasa. Huyu dem, mimi kwa maoni yangu mimi, they take advantage of her. Hii ni ya kwanza. Ya pili, tatizo lao lilianzia pale ambapo si judge na natoa comment, lilianzia pale ambapo mdogo wake ya Moyo alipofukuzwa kazi, ndo shida zote zilipoanza, ndo ninachokiona mpaka sasa. Wow, binadamu. Anyway, kuna evidence nyingine uliokuwa nayo? Mi ndo nishaelewa hii chai, nishaanza kuielewa sasa.
Ziko mheshimiwa.
Twende nalo.
Evidence ziko, kuna voice note hapa 150 hapa bado hatujasikiza. So wacha niweke hapa.
So voice note ni mingi, zingine nimetumia kama documents. Tunaanza na hii ya kwanza.
Naelewa moyo, wewe ni sister yake na naelewa venye una feel, na ndio maana nilikuwa nataka at least nikwambie, niambie the decision yenye tunaweza make ni gani. Juu at the end of the day mi siko hapo peke yangu. So mi swali yangu ni unaona, acha nikupea example na Lecho. Unaona Lecho alikuwa anatuambianga wasichana wake nini, kama hizo akaunti zenye walikuwa zikibaniwa sasa hawalipi, lakini mi simaanishi hivyo. My point is sasa unaona kama saa hii akaunti zimebaniwa, si ndio? Sasa watu tunategemea ni watu wa WhatsApp before tuanze juu of course account ingine tuta create ya job. Sasa mimi nilikuwa naonelea haina haja ya shop, as in shop mbili, ikuwe tu shop moja. Sasa unaona venye ni CFF, as in ikuwe ni sawa tumeweka kukakua hivyo, lakini unaona sasa venye viatu nyuma ni sawa, haina shinda, lakini sasa isikue sasa tukiuza manguo mtu anakuja anasema ile kiatu anataka tunampea pamoja na nguo.
As in
Kama mtu kwa tukiuza manguo anasema anataka, anaulizia kiatu, tutakuwa tunaposti pia viatu. Pia mtu akiuliza tunaambia pia tuko na viatu zenye wanataka wakuje live waseme ile kiatu as in waseme ile kiatu wanataka nini nini, wakuje WhatsApp. Sasa ndio nilikuwa naona ikuwe tu nini, ikuwe tu ni hiyo WhatsApp ya 07280 hii ya huku mbele, ikuwe tu hiyo ndio inafanya hizo vitu ikuwe tu ndio ya kuuza pia. Unaona, si tulikuwa tunauza viatu na nguo na zilikuwa zinaenda, hata kama zilikuwa zinaenda polepole, unaona hiyo iko hiyo haina shinda juu hatutakuwa tuna incur all those losses nini. Naelewa Tunia alikuwa anafanya her best, hata mi nilikuwa naona anafanya her best kabisa kabisa kabisa, lakini sasa si hata kwa kampuni yake nini, kama kazi ya zinini, kama kampuni haileti pesa, si watu wanasimamishango haki, wanaambiwa warundi nini pesa nini ya, nini ikikua sana. Kuelewa venye una feel ni sistako, mi sina shinda na kuelewa kabisa, lakini sasa hatujakataa tukimbai juu of course tuta create account ingine na tukiendea manguo tutakuwa tunaleta, anakuja ana model, tuna nini tuna anakuja namwekea hapo, hiyo haina shinda kabisa. Lakini sasa hiyo ya kunini, unaona hiyo ya akikaa hapo hata kama hajauza na kama ameuza, unaona nini itakuwa bado inataka nini, itakuwa bado anataka tumlipe at end month hiyo 30,000. Unaona sasa hiyo ndio ngoli, ni hiyo shop itataka tulipe rent na pia sisi tunatafuta pesa. Mimi ndio nilikuwa naona at least kama ni kunini, kama ni tukiuza nguo, mtu akitaka kiatu anasema kiatu, na tunawatajia tuko na viatu na baki pia kiatu instead ikiwa tu in different shops. Sasa viatu hata venye zinambaniwa mbaniwa hata kuuza live sidhani hata zikiwahi uzwa, sidhani kama mtu anaweza kuwa concentrated na live eti anasema hii ni ya viatu viatu viatu. Unaona sasa, na ikikaa ikibaniwa mbaniwa hivyo live nini viatu sasa mbaniwa mbaniwa hivyo live nini viatu sasa unaona tutakuwa month atakuwa na ngoja 30,000. Me, that's my perspective. Juu nimekuwa nikithink about it, yani nikithink about it naona tu venye tulikuwa tunauza manguo na viatu pamoja zikuwe na hizo hiyo tu pamoja. Juu sasa utakuwa unapata tumemake hata profit ya 30,000 kwa viatu pekee. Sasa shop na inalipa rent. Sasa unaona hata huko itaweza kulipa plus tunafaa kulipa hiyo twini. Hebu niambie, unaona na, najua ni ngumu kwako, lakini lazima tu ningekwambia.
Haya, evidence number two.
Na kwani huwezi wagawanishia kazi wakiwa na Jackie? I feel it's so unfair. Sasa hata nitaanza aje? We, hiyo kitu inafanya nisikie vibaya, but anyway, what do I have to say?
Huyu ni Moyo akitetea sister yake. Turudie tena.
Na kwani huwezi wagawanishia kazi wakiwa na Jackie? I feel it's so unfair. Sasa hata nitaanza aje?
We, kitu nafanya nisikie vibaya, but anyway, what do I have to say?
Okay. Ya tatu.
Moyo, unajua mimi sina shinda na kuelewa. We have always been doing work with Twini. You understand? Twini kazi tumekuwa tukifanya na yeye. Twini for the first one month tumekuwa pia tukifanya na Twini, but hatukuwa tumemweka kwa payroll. Unaona, alikuwa anakuja analipa, anafanya modeling, tunamlipa na nilikuwa nimemwambia ile siku sikuji anakuja tu tunamlipa. Mimi sijakataa kuja, nimekataa kuja afanye modeling, sijakataa. Atakuwa anakuja anafanya modeling as usual venye alikuwa anafanya, sijakataa. It hits you juu ni your sister. Sasa tukianza kusema mambo na families, families, even me, my sister is not working, she has nothing at all. She needs money, but I can't include her on the business because it can't be good. So jaribu mi nakuelewa, we jaribu kunielewa juu sasa tutafanya aje sasa? Both hands tunafaa kuangalia both hands, unaona, both hands tunafaa kuangalia side zote. Twini hatujam tumemwambia kazi nini, kila kitu ikikuwa sawa, nikiona kila kitu iko sawa na nimekuwa capable ni sawa, si tunaweza tafuta vitu zingine uziange live hapo nyuma, haina shinda, but for now, kwa nini mnataka tu ni I accept your decisions but you don't want to listen to my decision as well. You are trying to mean you helped, mlinisaidia kugrow the business. If that business it is not about you, that business could not work. That's what you want to mean. I can see.
Tuendelee mstahiki Speaker. Hiyo nayo ni ingine.
Asante sana.
Kwa mama kauzange mandizi hapo na mathe, aingiange live anauza mandizi na mathe. Hivyo ndo unataka? Hiyo ndo itakuwa furaha yako Anju. Sasa venye inaonekana you don't want Twini. Mi nataka kuunderstand reason ya kutoa Twini. Ya ati umechoose Twini ndio anatolewa, mtu mwenye tumebuild ECFF na yeye. Unafikiria itakuwa unajua, acha nikwambie, ati ingekuwa mimi munifanyie hivyo ati mnitoe alafu mnitange nikuje nifanye as much as mnani hata heri ni ikae, cause I will be feeling watu nimekuwa nao from the word go, ikafikanga place wakani employ, lakini sasa inafika place mimi ndio wana deploy, mi ndio wanatoa, mi ndio wanaondoa. Sasa juu sisi hatuna choice, hatuna kama hatuna say hapa, and inafika ati Twine yeye ndio aende. Unafikiria mtoto akinilii side ingine, hata pesa yenye mimi ninapata unafikiria ati nitaweza kujiangalia? Mi Twine ni mimi nimekuwa nikimlipianga zile masalons zake time yenye nilikuwa kwetu na ng'ang'ana natafuta, nikienda hizo vitu, nikiitwa na Grace, nikiandikwa na shule fulani, nikifanywa nini, nikilipwa na petu ine kitu na hapo ndipo nataka unataka nirudi hapo ati nitakuwa natafuta pesa senye nafikiria nimesha settle ma nimesettle wale wengine na mi nimesettle, Twini amesettle, ati sasa Twini anaweza jitafutia pesa ya salon, anaweza jitafutia pesa ya kucha. Sasa mimi nawezanga kukuwa na stress ya penye nilikuwa, cause mimi nakuanga mtu hiyo type, cause I look kila mtu kwetu ako sawa. Sasa Twine amerudi ile yenye aende uzishange mama ndizi hapo. Mimi nikiingia live nakuja kujibu kuulizwa maswali zenye sijui zinakaaje, zinani hurt cause ni sister yangu, she has been there from the beginning, and by the way it won't be the same, sitakudanganya. I don't think it's going to be the same cause mimi Twine I was so happy Twine akiwa hapo. Najua tu mtoto hata nimemuondoa kwa mambo mingi, masaa mingi ako hapa kwa kazi. Ati alitoka form 4 juzi, hata jiwezi, hata endaenda na marafiki na huko, hata umia sahii ako under heartbreak. So huyo mtoto anafaa akae hapo na mimi afanye kazi ajitafutie, lakini sasa yeye ndio anatolewa. Na nikikumbuka hata tukianza kule mwanzo, ati Twine ndio alikuwa hapo, tuna model na yeye, tunaenda hivyo tunaenda hivyo tunaenda hivyo. Sasa amefika ati yeye ndio anatolewa. Ai, mimi.
Ona Frank, unaona hiyo voice note umeweka hiyo imejibu maswali yetu yote. Hiyo ndio jibu, asanteni.
Ngoja sasa, okay. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Noma.
Unaona nilichokuwa nawaambia guys, Huyu mfanyabiashara aliyopo hapa juu anaitwa Suzi, alivyokuwa anaongea mwanzo, wengi mlikuwa mnaona nasema ngoja tusikize upande wa pili. Mimi nikishapata evidence huwa nabadilika kama kinyonga. Evidence ndo kila kitu. Familia ya Kamotho ni marafiki zangu, kusema tu ukweli, but pia panapo ukweli lazima tuseme. How come utapata the audacity ya kumsomea bosi wako namna hii? Yes, how? Yani lazima ndugu yako awepo, yani awepo kwenye biashara, asipokuwepo haitokuwa sawa. Yani how hiyo nguvu naipata wapi? Yani ikiwa bosi wako ameshasema kwamba bwana, kutokana na biashara yangu ilivyo, naona huyu ndugu yako atoe kidogo, tu focus na biashara, wewe unakuja kulia na kuleta mambo mengine. Hii inaonyesha kwamba kulikuwa kuna mpango mwingine chini ya maji ambao sio mzuri, na huu mpango ilitakikana kwamba ndugu yako awepo ndo uende vizuri, kwa sababu haiwezekani matatizo yote yameanza baada ya huyu ndugu yako kutolewa kwenye biashara. So kuna kitu kiko hapa. Chukueni mic guys, sio poa, lakini huu ni ujambazi bwana.
Huyo mdem.
Mshasikia kenye huyo dem anataka. Alikuwa anataka wadwell kwa biashara huyu dem, wajipange, wasettle mpaka wakuwe vizuri. Sasa huyu kutoa ule dadake mwingine mdogo ndo ilileta shida, tashiwishi, na akakasirika na akasema it won't be the same, what else do you want? Hivyo tu.
Wangu mimi nimesharidhika na hii chai na hii evidence kwangu zimeniridhisha, na nasubiri upande wa pili, but I'm very angry. Nimekasirika kwa sababu mtu yoyote ambaye anakusaidia, huwa siku zote naambia watu hapa katika hii dunia, ukiona mtu anakuinua na kushika mkono kukutoa kwenye moja mpaka mbili, mshukuru Mungu. Sawa, mshukuru Mungu hata kama ni shilingi 2 au shilingi 1 ambao anakupatia, shukuru Mungu. Mambo ya kuja kudharauliana, kuja kusomeana, mwisho wa siku kuharibiana biashara haikuendi hivyo. Mimi uzuri ye mwenyewe ndo ameongea hapo, sio yani, ameongea ye mwenyewe amejifunga, ni kwamba haiwezi kuona sister yangu anaenda kuuza hivi kufanya hivi na mimi nikiwepo hapa, no, lazima akapambane maisha mengine, wewe ubaki hapo. So hauwezi kuwa kumgombanisha bosi wako, kumsomea kama mtoto mdogo. Na we pia we nani, we mfanyabiashara, wewe Suzi, utaacha hii tabia. Ukifanya kazi na mtu aina yoyote, hataki kuwa rafiki. Ukijizoweza siku zote na ukijizoweza mtu, mwisho wa siku ndio maana unadharauliwa. Na haya yote yanatokea kutokana na mazoea ambayo uliyatengeneza, mazoea ambayo yanasababisha pesa haingii kwako, inaingia kwake. Aliona na kumudu, aliona na kuweza, ndio maana alifanya haya yote. Wow.
Yani ako na audacity Boscan. Yani she should be very grateful ashapatiwa job.
Okay, more evidence.
Juu imenipatia
I'm sorry, nani mfanyabiashara, mimi nakuita Suzi, sijui jina lako.
Unaona?
Ni Ann.
Anaitwa Ann, yes.
I'm sorry.
Nasema voice note hazijaisha.
Okay, niekee pia nisikilize.
More evidence, tuendelee.
From the word go. Ati mtu amekuja akaandikililiwa juu, huyo ndo anachuziwa. Then hata mimi, how special am I? How special am I? Ati siwezi hata mimi ambiwa usikuje CFF.
Okay, tuendelee. Wewe na wewe kwa mjibu aje hapo? Subiri ifunguke. Hiyo haifunguki yako.
Jaribu kuifungua. Guys, kwamba mnasema kuhusu Suzi.
Okay, kuna
Ngoja ni correct hii kitu. Majina yao yananichanganya. Anaitwa Ann. Mimi nilikuwa nasema Suzi. So badala ya Suzi mweke Ann. Ann ni huyo ambaye yuko juu ambaye ndo ameleta kesi yake hapa. Ndo tunazungumzia. Thank you.
okay.
Moyo ni sawa, amekuwa akikuja anafanya marketing. Sa hiyo unasema hivyo, alikuwa anakuja anafanya nini? Si ni marketing alikuwa anakuja afanya, anafanya. Si bado marketing atakuwa anafanya. Tumekataa kuja afanye marketing kweli? Hatujamfukuza ile ya kwenda na tusiwahi kuona, si atakuwa anakuja anafanya marketing tunamlipa, hiyo ni shinda. Anyway, sasa na sijui nifanye Moyo, acha tusiweke As in, tusianze kusema oh, mimi nikirudi. As in, I know it hurts, it hurts. Lakini sasa tufanye juu honestly, mimi siwezi fanya biashara with no profit. It's better I keep that money to my bank rather than doing business with no profit. Juu sasa ni sawa. Mi hata nashindwa venye nita explain. By the way, me I feel I don't have any way to explain it juu I think by sahii kama kuna mtu anafaa kukuwa anaelewa situation ni wewe. Ni wewe tu unafaa kukuwa unaelewa hiyo situation.
You have a very strong daughter.
So mi hata sijui niseme nini by the naacha tu kabisa tusi include familia na business juu mimi Njaki hata simjui. Nakumbuka nikikwambia Njaki afanye kazi mzuri juu haingii live, hajui kuuza live, tumfukuze. Sahii nikiongea on being on a side, si eti namjua namtetea. Usisahau kwanza nilikuanga nasema Njaki hajui kufanya kitu, shit nini tutafute mwingine. Lakini for now Njaki whatever she is doing, she is doing okay. Usisahau Njaki analauka 7:30 in the morning na anatoka hata ukiextend anatoka na wewe, hata uextend 9:30 p.m. ata extend, hata utoke 10 p.m. ata extend na ana shinda na as in, ana apart from kuingia live hiyo kazi anafanya, mi sioni ikiwa anashinda kabisa. Sasa kama ni hivyo tunasema, mi sitetei Njaki kabisa na simjui hata. Sasa tukisema tufute Njaki na yeye anaenda kuishi na sister yake ama mtoto wake, hata ulisikia akisema mtoto anaenda shule in January, so mtoto akaange kwa nyumba asiende shule. Kama hivyo ndivyo una try kuput Twine anaenda kuuzanga mandizi. You don't want to see the fact that Twine tutakuwa tunamuita, anakuja, ana model, tunamlipa, tunaendeanga nini, tunaendeanga like tunaendeanga, usisahau tunaendeanga manguo like once every week. Hiyo ni tunamlipanga 3K per week. Sema hiyo ako na 12,000, hiyo already tushamlipa. Lakini sasa juu sasa unataka kumaanisha Twine anarudi hapo kuzishanga madhima ya ndizi live, maisha yake itarudi chini. Njaki na yeye sasa atarudi nyumbani akaange na sister yake, mtoto wake hata wai enda shule nini, ni kuput into that perspective, even me the way you put it. Lakini honestly kwa kazi sasa unaona Twine tutakuwa tunamuita modeling venye tulikuwa tunamuita ni sawa, tulikuwa tunamuita modeling, anakuja ana model anaenda, sijakataa, tulikuwa tunamuita modeling. Akitaka kuweka watu lashes anakuja anawekea hapo, hiyo kuna shinda kweli? Hiyo haina shinda, lakini tufute Njaki, hatuwezi futa Njaki juu ile side ingine tumeamua ku get rid of the other side juu honestly hata nini, mi hata sikuhesabu ile profit, sikuhesabu ile profit ilitoka hiyo side ya Kings. Na Twine alikuwa anajituma sana auze hizo manguo, I know very well, lakini ile pesa tulimlipa 30,000, hii iko sawa, mi sina shinda na hiyo njuu tulimlipa hiyo, lakini sasa haina haja hiyo kitu iendelee kukaa hapo. Tuseme amepata profit hata ya 20 na 30, ikuwe hiyo profit ni yeye ni kama tumemwekea business ajilipange nayo, nothing else. Unaona, mimi hata nikikumbuka hiyo sense ya kini nilikuwa nimeweka stock like ya 190,000 na viatu sasa sijahesabu viatu ilikuwa like 25,000. Hiyo ni kama nilikuwa nimetumia like 220K hapo, of which hata bado hazijarudisha pesa. Mi sina shinda na hiyo kabisa, sina shinda hiyo na hiyo kabisa. Point yangu ni venye unataka kuexplain Twine ni sister yako, Njaki mi simjui nini, tunafaa kuangalia both sides, both sides. Even me my sister sahi tulikuwa tunaongea na yeye ananiomba 100 100, meaning hana anything, hana kitu. Ningekuwa ule mtu wa huruma ningemwambia, ningekuwa nini, ningekuwa namwambia fanya hivi na hivi nikupe hii pesa, lakini hiyo to avoid all those things.
Hi, Annie.
Tu sasa nimetoka kwa fundi mwenye kwenye tu nilinunua hii simu, so nikasikia akaniambia ati screen yangu ni kuharibika, imeharibika, ati the normal, the actual screen. So juu nilitoa protector venye niliona haifanyi, nikifikiria ni protector. Protector yenyewe siyo shida, kutoa protector bado simu haifanyi, so ikapatikana ni screen yenyewe yenyewe. Sasa inani itabidi ati ichenjiwe screen yote na ni expensive. Sasa nikiangalia kuchange screen, heri ku upgrade. So juu unaona ku upgrade phone is much better kushinda kuchange screen. So mi nilikuwa nafikiria nichukue hiyo pesa ulinitumia, ni top up, nichukue simu mpya, juu kunini kuchange screen yote. Hii simu imekuwa ikikuwa na ma issues, mara inajirusharusha, mara inafanya nini, so kutoka ingiwe na maji that is. So unaona sasa hiyo inani cost more kuliko ku upgrade. Unajua ku upgrade iPhone ni unaonanga wanairate at 20,000, so unaongezea pesa ingine kidogo juu, unachukua iPhone ingine na pesa ingine yenye wananiambia yenye ninaweza ongezea juu, like sasa niko na 10 kwa mkono, so wanataka niongezee, ukiongezea 25 unachukua simu yenye ni kubwa ya hii yenye kila kitu iko better kushinda hii. So instead ya kuchukua simu na 65 unaichukua na 25 plus 20. Ake ani nisaidie nitoke kwa hii, nitopapie niende nichukue simu kubwa, tutoke kwa hii, hata nichukue a better phone. Aki ani oye.
Yee!
Rudi YouTube 12. So but unaona kama ni possible, mimi nataka kurudi YouTube nijitume juu YouTube inakuanga na pesa poa, at least nisikosange pesa za gari za maziwa na nini. Nilikuwa nataka kutrade in, so nilikuwa nataka iPhone 16 Pro Max, lakini sifiki bei juu iPhone 16 Pro Max kutopa pesa ama iPhone 13 Pro Max kutopa pesa ni wewe unatopa pesa mingi kidogo, kama kutoka 50K unatopa kutoka, sifiki hiyo. Lakini ani kama ni possible, mimi naweza taka guy nitopa nifikie hizo simu, nikuange na simu kubwa yenye nafanya nayo content, nijitume YouTube, ndio nilee katoto kangu kiani kweli. Ani niende leo sahi sahi sahi, mimi nikuteremka huko mbio haraka mbaya sana. Tunaenda na tuine na Gael juu ndo tuko nao, tunateremka hapo tao tukachukue haraka sana. Kai haya nini 11 nini 13 Pro Max una add 58. Sorry, nilikuwa nime estimate 55 juu hapo ananishikia simu, so nikaulizia mashop zingine ni 58, wanarejea 58 to 55 to 58. So nayo hiyo 12 Pro Max una add 50K juu. So mi sijui sasa akiyani, hebu fanya mambo tuende saa hii sisi tutoke hapa mbio mbio. Chai chai, aki mama, aki asante, aki Mungu akubariki, aki mimi hadi nimeishiwa na nguvu, aki asante mama, aki ubarikiwe. Mimi hata tunateremka saa hii na tuine, tutachukua, acha tuchukue Uber juu si mbali na penye tuko hapa, juu tuko na hadi Gael, tuende tuchukue turudi. Aki mama ubarikiwe na kupenda. God bless you so much for me. May you never lack. May your pocket never go dry for me. Thank you so much, Ani. May God bless you so much for me. Acha nikutumie uione, alafu nipostie watu wa TikTok kwanza washikwe na depression.
Hapo hapo hapo.
Mkono ile
Akia ni Frank, Frank, Frank,
ume.
Eh, eh,
Frank, tulia kidogo, tulia kidogo.
okay.
Akia ni ani, akia ni anyway, lawyer ambaye nipo na vigezo vyangu mpaka sasa, kesi hii inapoelekea, kabla tujasikia upande wa pili, Ann ameshinda 9 kwa 10. Anaonekana na huruma guys, haiwezekani Mwanzoni imekuwa ni kama manipulative, mwisho wa siku inakuja kwamba sauti inanyoroka mnapoomba pesa. Mwisho wa siku sasa, kinachoniuma, Ani aliweza kumpatia hiyo pesa, dada yetu akaruka ngazi kama namuona, akakimbia haraka haraka kwenye shop akanunue simu iPhone ili kuja kutupa pressure watu wa TikTok. It is very wrong. Pia na wote ambao watafanya kazi na huyu Ani, tafadhali don't take advantage kwa huyu dem, tafadhali. Na we pia nani Ann, unatakiwa ujifunze kutokana na makosa haya yote ambayo yanakukuta. Mungu anataka kufungua akili namna biashara inavyoenda. Unaona, yoyote atakayekuja baada ya huyu ameondoka, tafadhali funguka akili. Biashara haihitaji rafiki, biashara inataka sura ngumu. Twende na evidence, tuendelee nalo mama yangu.
Water for myself, like na hawezi kujichotea maji instead ya kuchotea yangu anapewa instead nakwambia ani simu imeharibika nisaidie ani sana naona sina fare mwisho ana maziwa unakuwa umeniweka ile stage yenyewe sasa I can stand on my own. Aki aniwe ito aki aniwe hii nisaidie hii ya mwisho hii ni kuweka business na najua itanisaidia kufanya hizo mambo zingine zote. Tufikiri hiyo mambo mama uniambia aki kama sasa hii naenda kujitayarisha naenda hiyo kazi yenyewe mbaya, hiyo si mbaya anichukua all people wewe hatuwezi kosana at all at all at all. Hiyo tunaweza fanya tutafute shop pamoja tuweke tuangushe kibiashara hapo. Sasa tuko tuna nini tuna hiyo iko poa by the way, iko tu sawa, si lazima ati unisupport nifanye peke yangu, we can still work together because mi sioni reason inaweza tukosanisha. Hiyo iko poa, wewe nipe go ahead, nipe tu go ahead tuanzie.
Haya, na hiyo evidence yote, hiyo pesa yote ameomba hapo niko nayo hapa guys. Mkumbuke mimi ni mtu wa kutoa evidence. Yeah, msini judge vibaya. Ndio hiyo pesa, ndio hiyo money. 28 hii ni alilipa supermarket Kahawa Sukari Naivas, kalipa 28,000, ndio hiyo hapo.
Hebu aeleze, wacha aeleze, wacha aeleze.
Eh. Alafu tena kuna ingine 100 hiyo.
Unmute, hatusikii, unmute.
Haya, kuna hii pia iko hapa hii.
Hiyo 20 hiyo 28,000 hii ni 40.
Okay,
Kwanza nilikuwa natuma pesa naongezea hadi fare juu.
1000 imetumiwa na
Nimetuma 41,000, acha nimetuma ngapi? 41,000 na 10,500 kitu kama hiyo. Si ndio? Ni simu mimi alinitaka nimsaidie simu atengenezeshe simu.
ndio hiyo. Eh.
Nikamwambia 10,000 juu najua kutengenezesha screen ya iPhone ni spare. Nikamtumia 10,000 aende atengenezeshe screen. Sasa akakuja akaniambia, unajua yeye alikuwa anatuma voice note sana, hakuwa ana nini, hakuwa na test. Sasa akaniambia nifanye nini? Ameenda huko ametengenezea after ametoka Mombasa. Ameambiwa screen shinda mambo mingi hadi ya trending. Sasa nikamuuliza kutrending nini nini, alikuwa anataka iPhone 16. Nikamwambia hata mimi mwenyewe situmii 16, natumia iPhone 13. So hata siwezi pata hiyo pesa ya kutrending iPhone 16. Sasa tukaenda ikakuwa ngumu kutoa hiyo pesa on my side, lakini at the end of the day mi nikasema tu acha nimsaidie nikiendanga. Mi nikamtumia 40,000 na hiyo ingine 10,000 nilituma ikiwa 41,000 juu ya fare. Juu sasa alikuwa ananielezea mashinda zake nini nini, hata hana fare. Ananiambia hata kwenye alikuwa anaenda kazi hana fare. So mi nikamtumia pamoja na fare aendee simu. Sasa kuendea simu sasa hiyo ndio hiyo pesa. Hiyo ingine 28,000 ni yenye alikuwa anakuja ananiambia, mi nikafanya shopping kama msichana mzuri. Kafanya shopping hapo. Hata wenye walikuwa anafanya kazi nao ni witness. Nikaenda naye hapo job ya Naivas, nilisimamia Naivas pale Kawaskari, nikashop kila kitu kila kitu. Nikishop ya kwao na mshopia yake separate, ya kwao yake vitu same. Sasa hiyo ndio 28,000 ya shopping. Mimi hiyo 28,000 hata sikukula hata sweet ya 5 bob.
We?
Sasa wewe
Kwako kulikuwa na shopping surely?
Kawira, najua huamini macho yako.
Juu sasa hiyo pesa yote shopping, Moyo nafaa kumpeleka huko kwa Kanyari akule pesa.
Hata we pia na, ndo nakueleza pia na wewe Moyo, eti Moyo nani Kawira, ikitokea umepata kazi kwa huyu Ann, akutreat kama mfanyakazi, msilete mazoea kwenye biashara. Nimeongea tu hivyo mapema. Huyu demo anaonekana roho safi sana, lakini people they use, wanamtumia kama advantage kufika wanapofika. Yani ukisikia Destiny Helper ni kama huyu hapa, na sijui kama kwa hiyo biashara amepata faida yoyote. Kama una uwezo kuchukua 40, 41 ukaitoa kwenye biashara kwenda kununua simu kumnunulia mtu ambaye leo pia mnakuja kupigana vita, sijui kama kuna faida yoyote kwa hiyo biashara.
Hakuna.
Kwa hizo nguo bustani, hizi nguo tunauzanga kidogo, hizi nguo watu wanauzanga, mtu anapata 300, 400, ikienda sana labda 500, na hiyo 500 upate hiyo faida labda sijui, ikienda sana mtu anapatanga faida ya 300, 200.
Kwa hiyo business mimi unaona kwa nini nilitaka kusimamisha Twine? Juu niliona sasa nimekuwa natoa kwa mfuko yangu hakuna kitu na make. Nikawambia mtu ana making anawekanga business ndiye apate pesa. Sasa mimi nikiweka business nianzange kutoa pesa kwa mfuko yangu, hiyo kweli I make sense? Sasa nikaambia nini? Nikaambia Twine asimame hapo, ndipo nilirealize mimi na Twine ambaniwa account ako tu atakuja akae hapo ashinde hapo, at the end of the month anataka hiyo 30K akuwa ameuza ama hajauza, na siwezi ongea, ni sisters wawili hapo. Sasa kitu ingine Moyo, kitu ingine hata nilikuwa nimesahau Moyo. Sasa venye before zikuwe banned permanently nisimamishe Twine, kulikuwa na time ingine tukambaniwa live. Sasa mi nikauliza, sasa tutakuwa tunauza aje haki hapa tunambaniwa baniwa? Moyo akasema huyo mfanyikazi mwingine aende wapi? Aende nyumbani, wabaki na Twine, watafanyanga kazi na Twine. Halafu hiyo pesa nilikuwa nalipa huyo mfanyikazi anapata profit yake, fare yake anapata, nikuwe bado na nikuwe nampea hiyo pesa bado, nikuwe nampea hiyo pesa bado. Mimi nikamwambia mimi si ni business nataka ingrow. Mimi nikamwambia siwezi kutake advantage ama nini. Unaona hiyo pesa nilikuwa nafanya, basi mkifanya mimi venye inafaa ikuwe, mimi nitakuwa nakulipa hiyo pesa hiyo mfanyikazi na hiyo ingine kila kitu. Ikafika the first na siku ya kwanza mi nikamwambia nini Moyo, nikashindwa venye nitaambia Moyo asiseme nini, asiseme sijui namkalia naanza madharau. Mi nikaenda kwa Twine nikamwambia aki Twine, mi sasa hebu jaribu unisaidie juu mi nimeshindwa, uone venye utaambia sister yako, na sitaki ajue tunamuongelelea, asiseme tunamuongeleleanga vibaya. Nikamwambia sister yako mi sioni akiezana hapa peke yake, sioni juu sahii sioni kabisa, heri tu arudishe mwenye alikuwa hapo, wafanyange kazi wote wawili. Sasa si ndivyo huyo Njaki akarundi, hivyo ndivyo alirundi. Sasa acha tu niachie hapo kwa sahii.
Ndio ile kitu huwa anasema siku zote, yani wema usizidi uwezo wako. Unapomfanyia mtu wema usizidishe kiwango, kwa sababu itakukosti baadaye. Haya yote ni kweli, mlifanya kazi wote, tutasikia upande wake pia, but wema wako ulikuwa mwingi zaidi kuliko kazi ambayo mlitakiwa kufanya. Na nafikiri hata ukiangalia biashara yako haipo kama zamani, because pesa zote zimeenda kwenye matumizi ambayo sio necessary kwa hii katika hayo mambo, kutokana na urafiki ambao mmeutengeneza. Narudia tena, kwenye biashara hakutaki urafiki, hakutaki kubembelezana. Ni sura ya mbuzi unatakiwa uweke kwenye biashara ili uweze kufocus. Matajiri wote ambao unawajua katika hii dunia ambao wamefanikiwa wana roho mbaya. Simaanishi kwamba ni roho mbaya kabisa, yaani kiujumla hawacheki na pesa yao, kwa sababu pesa haipatikani kiurahisi. Najua utajifunza kutokana na hili hapa. Wow. Una kitu unataka kuzungumza? Nimeona majirani wengi wanaandika hapa kwamba unataka kuzungumza. Suzi, Suzi, mi nilikuwa nasubiri evidence guys, nilikuwa nasubiri evidence, sitakagi mambo mengi. Uko na evidence tunaenda na ukweli bwana. Suzi nafikiri hayupo guys, ako busy na mambo yake.
Yeah, Annie, you have to be very careful. Next time, do not mix friendship na business. Unaona, na hii mambo ya family family, hapana.
People were taking advantage of you. Huyu Muyu ako na audacity ya kusema my sister, my sister, she should be very grateful. She was employed na angekurespect. Family, family, you have nothing to do with their family. Period. Unaona? My iPhone, iPhone, no. Na wewe you have to be, hata huna contract, hamja sign anything, unaona, wanaweza kakuruka any minute. Eh?
Kuna mtu anasema ambieni Bosskhan ni Ann sio Suzi. Siongeleshi Ann namjua, naongelesha Suzi yuko hapa. Huyu hapa.
Tuziongee.
Ann nimeshamsikiliza na hafai tena hata kuzungumza, inatosha. Upande wa Ann inatosha. It is too much. Yani evidence ni full full mzuka ya evidence zake zinatosha, hafai tena hata kufungua mdomo, akae kimya, tusikize pia upande wa pili itakuwaje, ili tujue kunaendaje, but evidence zake ziko 100% guys.
Yeah.
Msema kweli, mpenzi wa Mungu, mi nazungumzia huyu Suzi aliyopo hapa. Je, kuna kitu anataka kuzungumza?
Annie, be careful next time.
Hapana.
Thank you.
Okay. Suzi hana cha kuzungumza, ambao mnasema apewe mic guys, hana cha kuzungumza. Ya Pritina, una lolote? Sipendi watu kupanda kwa platform kuzungumza, hamwezi. Kazi ni kumute tu, mmekuja ngoma. Ndio maana mimi sipendagi mambo kama haya. Kwa guest ukipanda unaenda na mtaratara, so umekuja tu, umekuja kupaki kama unapaki gari. Pritina, una maneno ya kuzungumza kabla tujaenda kwa kiti?
Bosskhan,
Okay.
mi nitasema tu akiajiri watu angalia, siku hivyo friendly na wao sana, but venye alipea Kawira tunaamini Kawira. Kawira umshikilia haki hivyo tu, lakini hao tukamodho hapana.
Mimi wacha niseme hivi, Bosskhan.
Sasa usiingize familia nzima. Aliyekosea ni yule tunayemjua.
Usiingize familia mzima, taja tu taja tu mmoja,
Usiingize familia nzima tafadhali ya.
Mimi wacha
usiingize wote.
Na kwa Kawira pia na wewe tusije tukaletwa kikao baada ya wewe kufanya kazi na huyu demu,
niseme hivi.
Mimi sipendi kukula haramu, sipendi.
tusije tukaitwa. Ndo nakueleza hapa mbele ya watu nakueleza hapa.
Ingekuwa napenda kukula haramu, ingekuwa guys, mimi na sikiza Bosskhan, ningekuwa mimi ni mtu mwenye kutumia watu vibaya, ningekuwa nilitumia Kanyari vibaya, sasa ningekuwa mbali. That unaonanga na tusi ulitoka kwa Kanyari with nothing. Guys, mi nakula jasho yangu na natosheka na kitu. Mi si mtu wa kutaka sana, sina hiyo roho ya kukula vitu za haramu guys. Sina hiyo roho. Na Moyo, kumbuka uko na mtoto. Please, you need to apologize to this girl. Moyo, please. Ujue uko na mtoto na hiyo ni haramu. I swear to God. God is watching you. Mi sikulangi haramu na sitawahi kula haramu kwa maisha yangu. Alhamdulillah.
I think Bosskhan, I think Anna amejaribu sana.
Huu ni jambazi sugu. Mwarabu, chukua mic.
I think Anna amejaribu sana.
Aha.
And then hii kitu ya kuzoesha watu vitu za bure alafu watu wanakukalia. And then don't be so kind to people, wanachukua advantage. Because nikisikiza hizo evidences, unasikia mpaka mtu anaanza kulia tununulie iPhone 16 na yeye mwenyewe hata ana kazi. iPhone 16 hata si Tecno, hata taki Tecno. Anataka 16, boss wake hata na 17. Hata aitisha hata kitu ya maana, kitu kama rent ama hata biashara mahali anzishiwe, hata afanye kitu ya maana. Mtu anataka iPhone 16 akuja aoneshe watu wa TikTok pressure ati tupate tukue depressed. Anyway, nani ako depressed saa hizi? Si ni yeye? We should learn to be grateful. Mtu akikutoa mahali amekupandisha juu ukapata pale, at least unapata chai ama unapata unaweza vaa ama unaweza shuka nywele. At least learn to be grateful. Na pia si lazima tiandikwe kazi hapo. Venye sister yake anamtetea hapo, si lazima afanye kazi huko. Hakuna place imeandikwa chini ati lazima afanye kazi hapo ndio maisha yake iendelee. Because hawa ni kama walikuwa na njama yenye what if wangeenda waungane alafu wakaangusha wewe chini urudi zero, wangesema ho ni wewe ndio umeangusha biashara, na kumbe ilikuwa ni njama yao. Kama biashara haina faida na umeona vizuri kuna watu wa 10, punguza watu 9 ndio uweze kupata profit kwa biashara. Hakuna mtu anaanza biashara ili apate losses. Uweze lipa mtu 30,000 na hii economy ya Kenya 30,000 na mtu afanyika kwa mtu amekaa tu. TikTok hawezi fanya. Nimesikia ukisema Jackie alikuwa anakaa naye mpaka saa 4 usiku na alalamiki. Hao wengine nake ni malalamishi kila mahali, mara sijui oh akauze ndizi, unataka sasa kafanye nini? Siende auze ndizi. Wangapi wanauza ndizi wana survive?
Kuna mpaka mwenye anauza mpaka bajia, watu wanauza mpaka chips kwa barabara. Yako mpaka hata anafaa kushukuru Mungu amemnunulia mpaka iPhone 16. Kenya hata mzazi wake angeweza nunua, hata dada yake mwenyewe angeweza nunua iPhone 16. People should learn to be grateful. Si kuongea upuzi after ushalishwa, unakojolea sufuria yenye nini, kikombe yenye imekupatia chai. It is madness. Wapeleke upuzi huko, hata ungewapandisha hapa ni watusi vizuri.
Hatukuja kutukana na we pia.
Hmm? No, but people should learn to be grateful.
Hatukuja kutukana na hapa.
It's so bad.
Anyway, Kawira, mi umeniacha, umeongea vizuri Mwarabu. Ili jina lako unaitwa Wasim. Okay. Nimesoma kwa Kiarabu lakini Khatim Wasim, sasa sielewi. Kawira, hata comment section pia wamefent, kuna wengine hawakuelewa alhamdulillahi ulimaanisha kitu gani, maana hakuna neno kama alhamdulillahi, hakuna kitu kama hiyo.
Durura, mdurura.
Hiyo inamaanisha mimi natosheka na kidogo Mungu anayonipa. That's why
Ndo alhamdulillahi.
alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Anyway, Ann, nikwambie kitu.
Mhm. Eh, niambie.
Katika hii dunia hakuna mwema. Mbaya na mwema kumtambua kwa macho huwezi kumuona.
Exactly.
Akili ni nywele, kila mtu anazaa kwake.
Yeah.
Mwenye macho mtu akija kwa njia ya kukuhurumia na vitu vingine, umeumia, usije ukaumia kwa mara nyingine. Mi kwa upande wangu mimi nakuona msichana mdogo, nisingekuona inakuja chai nyingine ya namna hii tena. Siku zote chai zinakuja, chai zote zinakuja kwenye maisha ili kutufundisha na kutufungua macho, na ningependa kama ingewezekana, Moyo akija kuongea, but mumalize na peace na amani ili biashara zenu ziende.
Eh, nakuelewa.
Ni kitu cha msingi sana, ni kitu cha amani sana kwenye biashara. Najua is too much kwa evidence ambazo umeniwekea hapa, mimi nimeridhika. I swear to God, nimeridhika, but angalia unafanya kazi na nani, na siku zote mfanyakazi hawi rafiki, na haswa watu wa TikTok hawa TikTokers hawa watu ambao wanatambulika tambulika, you have to be careful.
Yeah.
Chai lazima italetwa, but najua pia najua una akili, utatumia akili vizuri za kujua namna kunavyoenda.
Yeah, unajua nilitafuta brand ni juu Moyo alikuwa ameamua, alikuwa asha post akasema venye amekuwa na work tirelessly hapo nini yake ionekani.
Anyway, mimi nime
Sasa nikajua ni kazi tu itaenda chini. Sasa mimi nikatafuta mtu anajulikana TikTok mwenye was able to access faster, nikawila. I swear mbele ya Mungu hata nilikuwa natafuta namba ya Richo Tuoma, nikatafuta kwa hizo nini zake zote nikakosa. So ya Kawira tu ndio iko hapo. Ni mimi nikaongea na Kawira. So nilikuwa nataka at least biashara iendelee. Mi hata sikuwa nikuje niongee, lakini Moyo alienda kaposti kakaa hapo, hata nilikuwa natumiwa screenshot naambiwa aona nini nini nini. So hata wasichana wangu akienda kuuza live, mlifukuza Moyo na madharau. After kila kitu imejulikana, mnafukuza Moyo, na venye hata Ngaela alikuwa mlimchokesha, na venye familia yao yote hadi akina Young Brand wamekuja kufanya marketing. Hawajui mimi nalipa kila kitu, it's not done for free.
Na hapo hapo majirani pia wameniandikia hapo. Unajua mimi ni kipenzi cha warembo, sijui kama ulikuwa unanijua, kipenzi cha watu, lawyer mwenye uongozi wangu. Majirani wengi pia wamesema uwape siri ya kupata wazungu. Eti haiwezekani msichana mdogo kama wewe Mungu amekubariki, amekubariki namna hiyo. So kama unaweza kuwapa tips pia uwapatie tafadhali, wako chini ya maji hapo, waambie.
Siwaingie tu dating site, hakuna shortcut.
Ni ipi?
Dating site zote kuna Tinder, kuna
Naweza sema kitu?
Yes.
Okay, Frank.
Okay. So mimi Ann, I think it is my first time kupatana na wewe na mimi kwanza ni kusema tu tutazidi kusikiza pia yeye, tutamsikiza kitu anafaa kusema kwa sababu hivyo ndivyo inafaa. Lakini biashara, kusema ukweli, Avoid friendship kwa biashara, avoid family, kwa sababu watu wakishai kwanza wewe ndio ulifaa kuleta familia, sio yeye alifaa kuleta familia. Wewe ndio ulifaa kuleta familia. Kitu cha pili, sijui ama ni mimi naona zangu ama pia nyinyi mnaona hivyo. Ikifika ni wakati wa biashara, sijui ni deal gani mlikuwa mmepiga ati wewe ununue stock, utafute nyumba, utafute kila kitu, yeye auze. Bibi sijawahi sikia biashara kama hiyo. Not unless umemwajiri kama mtu wa kuuza. Yeah, but if haikuwa ati ni joint kwa sababu ati yeye kazi yake ni kuuza, wewe utafute nyumba, utafute kila kitu, ati yeye kazi yake ni kuuza. For me hapo ulikuwa umekorogewa. Kitu cha tatu na cha muhimu kabisa, ikifika ni kazi, wewe ndio unafaa ukisema ni no, ni no. Ukisema utaki leo job isifunguliwe, isifunguliwe, wewe ndio mwenye kazi. Ya? Hiyo kukua mwepesi mwepesi moyo hapo ati hakuna kuhurumia mtu. Andũ me wĩra, watu wakomboka. Usipojichunga na kazi yako, sasa hiyo ni pesa mingi imepotelea hapo juu. Mimi kulingana na vile nimesikiza, hata hiyo biashara hata iendelee miaka ingine mbili, haitawahi irudisha pesa yenye mmetumia hapo na vitu zaidi. Sijasikia mkistoko kazi kwa hizo 200,000 nimeona hapo, mara nini mara nini, hizo vitu zote. Wewe ulifaa kumtafuta kama mfanyikazi, kama tu content creator mwingine, mwambie nataka ukue brand wa hii kazi yangu siku kadhaa. Hiyo tu. Mimi Moyo alikuja hapa akanitafuta online tu, na nilisema nitaongea. Alikuja hapa akanitafuta tu nikiwa kwa live yangu, akaniambia kuna kazi nataka nikuitie. Mliona tukishaini vizuri huko Mombasa na kina Kawira, ati tunaogelea kwa maji, eh? Ati tunafanya kazi. Mimi mpaka wa leo sijawahi lipwa na sijawahi ongea, sijawahi ongea ati bibi ni ushaisikia brand ambassador one time?
Na ukumbuke tulibebwa na gari tumefinyana tu, hata tulikuwa tunaenda tukienda 1 hour tunasimama kwa barabara Mombasa, gari tumejaa sijui watu 10.
Eh? Na hujalipwa bado. Mimi hata nashangaa.
Ukumbuke hivyo.
Mimi hata sitaki kuongea hiyo, hata kubebwa si shida. Shida ni ati mimi kazi nilifanya nililipwa. Nita blame nani? Nita blame the same same Moyo. Junior alinitafuta akanipeleka huko. Nikafika huko nikagogewa mshahara. Ya? Sasa mimi Christmas mkisherehekea, mimi bado ninajishika huzuni. Ninajishika tama. Sijalipwa, sijafanyiwa nini, na ni the same same Moyo. Na ndio maana nikasema nitakuja hapa nikiwa wa kwanza kuprovide evidence ya kwenye ameshikwa kwingine, ndio pia mimi nikimshika nitamlaumu the same same person, kwa sababu ni yeye amefanya mshahara nisipate. Mimi niko na karatasi zote mpaka evidence, mpaka inaitwaje ile agreement ile yenye tuliandikania contract. Niko na kila kitu, lakini guess what? Hiyo ndio ilikuwa mshahara. Sikujua agreement na contract, hiyo ndio mshahara yangu. Niko na makaratasi kwa nyumba, hizo ndizo ninangoja mwezi ufike wa mwisho, mwezi hii Disemba ishe, nilipe nazo nyumba kulingana na Moyo. Yeah. So pia hiyo itakuja, na nikimpata kwa live yake nitapata hapo nimuulize vile tu ulinitoa kwa live yangu, ni kama aliona boka yangu ya kutap tap screen haina pesa, akaniitia hiyo. Yeah. Tukashaini vizuri mpaka watu wakaanza kuona kama nimepata pesa juu nimeenda kwa maji ya chumvi. All in all ilikuwa ni uongo. Sijalipwa mimi, bado sijapata mshahara na nimesikia umemtumia 200 guy. Ngai arokuo nawe ndathie bye.
Franka hapo usitoke. Sawa, mtu mwingine.
Aya, Kawira, acha mi pia niongee nimalize nitoke niende niuze leso zangu za matakataka. Sasa iko hivi. Ani kenye imefanyika, nataka nikuambie isikufanye ujihisi vibaya. We all learn from our mistakes. Hata mimi hapo mapema mwaka huu kilinirambaramba na nikalearn na nikarudi back strong. Sawa. Ule msichana akifungua live yake akiexplainiana, isikuwe ni kama kujibizana. We nyamaza, aseme part yake amalize, hiyo story iishe hivyo. Kesho tutapata trend ingine. Shikana na Kawira mfanye kazi. Ukiona pia Kawira anakuletea mbaya mbaya, mpige tu kofi, haina shida. Mi ndakuwa lawyer wake. Sawa mama. I wish you and Kawira all the best. Amina.
Sawa,
Na ambao hamjanifollow mnifollow na mregister. Mi nimechoka, haya mambo ni mazito. Fulu umeongea vizuri, na hii chai ya leo kwa kweli mi nimeridhika na huyu Ann. Before mwanzoni nilikuwa arrogant kwa sababu nilikuwa sijapata evidence, but nilivyopata evidence moyo wangu umeridhika. Tusubiri upande wa pili wajitokeze pia wazungumze bila mabishano.
Tuelewe kitu gani kinaendelea, na mwisho wa siku kama ni kupatana, mpatane ili biashara zenu zifunguke. Hakuna kitu kibaya kama kukosana na mmekasirikiana, kila mmoja anachukia mwenzake. Biashara huwa zinaendana na riziki, riziki huwa inafungwa. Nani wewe nani Ann, fungua akili kwa sasa, hiyo tu.
Acha niongezee kitu ingine hapo kwa kupatana. Unajua wakiingia live mi siendi kuongea juu tu solution kitu moya anakuanga nayo juu ulifuta tuni ulifuta tuni, hakuna kitu hata akikuja hiyo tu ndiye anakuja kuambia. So mimi nilipigia mamake jana nikamwambia wasichana wangu hakuna venye watakuwa naingia live hawezi uza sababu moyo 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 moyo. Nikamwambia mimi nitaingia live ni explainia watu whatever happened since tupatane kila kitu. So mamake akasema iko sawa. Mamake akasema ama tufanye hivi ani mpatane nyinyi wote tu plan mpatane nyinyi wote familia yao yote sasa wakuje waniuzishe, ndio kwa social media waone nini, waone hakuna nini, hakuna shinda, wakuje wauzishe. Mimi nikamwambia aje, siwezi taka sababu huyu mtu ako na hizo plans, huwezi jua hiyo siku si anaweza kuja hata aibe kitu aende nayo, nitajua aje? Hivyo ndivyo mimi nilimwambia.
Sawa, wenye wako kwa guest kiti ongea, alafu
Acha nikwambie CFF.
ongea Bena.
Avoid kujiexplainingi sana kwa wakazi wako, pia si tuko na biashara. Secondly, usisome comment section ati reject Kawira. Kama si Kawira haungejiongea, tuambiane ukweli, haungepata platform. Kawira ni mtoto mdogo but she's good at what she does. Tengeneza contract, mkae chini, msainiane. If anything goes wrong, huyu tutachapa. Tuko wengi hapa, tutachapa. Work na Kawira.
Lioness, ninabisha.
Yeah.
Ukisema kwamba singepata platform pia sio kweli. Platform ziko nyingi ambazo angezungumzia. Annasu shahidullah, maana kwa Kiarabu maana yake watu ni mashahidi mbele za Mungu. Sasa basi, hawa majirani ambao unaona hapa comment section, usiwaambie nini cha kufanya, kwa sababu ukiwaambia hivyo ni sasa unawapangia. Kesho kutwa akija kuwalilia shida, hawatojua namna ya kuwasaidia. Makubaliano wanayajua wao between Kawira na huyu Ann, but wao ndo watuambie, je, mnaonaje Kawira sa ana uwezo wa kufanya na Ann huo hawezi? Yes or no? Yes ni kweli, no hapana. Tunataka tujue maoni yenu pia. Ni ukweli ndo amemleta hapa, lakini tunataka tujue maoni yenu. Nyinyi ndo mmetuweka hapa, lazima tuwaheshimu. Thank you.
Lakini Boscan sioni vizuri by the way wakiingilia Kawira. Pia unajua ana feel bad. Anyway, ni sawa, that's another story. But secondly CFF, wewe unaji over explain kwa nini?
Sasa mimi Ana aliniita kwa kazi.
Kwa employee and don't usifriend sana ma employee wako pia. Unaona umekuwa close. At least I umelearn. You have a good heart and we can't change that. That's who you are. Mi hata place wakati ya kwanza sikuwa nilikuwa kuna vile ulikuwa unaongea hadi naona ai hii vitu zote mtu mmoja anaweza fanyia a stranger, but vile umeweka hizo evidence it shows that you had a pure heart mpaka unapeana namba ya mzee wako, so it means that you really wanted the best for her. Maybe mngeshare pia, but anyway you did well. Learn kuto kujiexplain sana kwa nini, kwa workers pia. Wewe ndo ulimpatia hiyo chance. Unaona kuna time anakuongelesha vibaya, kuna time anakuwa mzuri, unaona. So I wish you all the best, tutakusupport and ukipata hata influencer wazuri, but tafadhali usi withdraw Kawira, mpatie chance pia yeye. Hatutaki aombeombe huku online, tutaka pia ajitume.
Anyway, iliyo nalo ni ukweli. Si unajua ameachwa na Kanyari, mpatie kazi ili afocus vizuri.
Aki.
Akikushinda akiona mambo ni mengi, tumpige kofi. Yeah.
Tutakuwa lawyer wake hapa.
Kwenye maisha usimjaji. Na Kawira pia hajakamilika na mambo yake mengi, but yeah, ngoja mumpatie hiyo chance, tuangalie kutakavyoenda. Unajua anapitia magumu saizi, lakini ni mtoto mzuri, Madam Blood.
But ulearn kutengeneza nini, kutengeneza contract, mkae chini msainiane. Kawira, as I said, Kawira ni mtoto, kuna vitu mingi sana Kawira haja outgrow.
Actually, that's what I did. Nani, actually that's what I told her when she contacted me. Ebu ongea na Nick, you written what I told you from start. Mi hata sifanyangi kazi bila contract. Tunaandikiana juu sikuje kuniambia sikufanya kazi. Hata wengine zenye nafanya nazo kazi. Hata kesho naenda kuna contract naenda kusign kesho ya bags. And by the way, ile siku nilikuja hapo niliuza vizuri sana. Comment section walimsupport Now from that support I got another brand. Kesho naenda kusign. Na mimi ni brand ambassador guys. Mnipe kazi jamani. Nisirudi kunini kuoshana miguu huko ndio nipate chakula ama ya rent. Mnisupport guys. Mi sipendi kulangi
And take it slow. Sahi CFF pia we ushatengeneza jina.
Yeah.
Hawa watu wote wamekuwatch, wanaona, alafu unajuanga quality ndio inasellingi. Quality yako ndio itajituma na ushatengeneza jina. So on the other hand, wacha ule mwingine atasikika pia. Tuko na lawyer wetu hapa, kipenzi chetu, atapatia huyo mrembo mwingine chance pia yeye ajiongee. Hatusemi we ni mbaya, hatusemi mwingine ni mzuri. Tunasema tu uwe na limitation ya like ya hiyo good heart that uko nayo, ulearn how to limit it and place ya kuipeana, unaelewa? Najua hata umenunuliana iPhone pia wewe una hiyo iPhone 17, so unaelewa vitu zingine, usifurahishe watu ujisahau, unaona?
Ni 12.
Wacha kuangalia well-being ya mwingine unajisahau pia wewe. You need to grow as a woman, you need to grow. You're very young actually. You need to grow from that. So limit na learn from your mistakes. Hiyo ndio kitu nitakwambia. All the best.
Ni iPhone 12, ni iPhone 12 C17 juu akifungua live atawaambia C17 ni 12, C17 ni 12. Alikuwa anataka 17, mimi nikakataa 12, ni 12.
Aya, hata na hivyo iPhone 12 yote ni kuanzia 80K, 70K. Watu wako na iPhone wanaelewa, so you did well. Sawa. Yeah.
Okay. Mni follow guys, jina ni Boskani hapo juu, haraka haraka, mambo ni mengi. Mwanamke bomba kama upo Sandra, tafadhali, kwa sababu ndio bila wewe nisingefika hapo. Umeniita haraka sana, ukiniambia kumewaka, Boskani unahitajika, Kawira nakuita, tafadhali kuja pia tusikie maneno yako tukisonga mbele yani.
Sandra, hebu request ama utype hapa.
Thank you, very important.
Sandra, hebu say hi. Moderator nini? Acha nishukishe nani? Kiti, hebu ongea alafu nikushukishe please. Kiti ongea nikushukishe.
Okay, hi guys. Kitu mi naweza sema, okay, kila mtu, hakuna mtu kuwa perfect. 'Cause mi ashajieleza and tunangojea side ingine ya Moyo na yeye juu najua lazima pia atasema nani pia alikuwa na makosa zake, of which asipoleta hiyo evidence hakuna kitu tutasikiza, so tutaongea kulingana na evidence yenye ataleta, na hapo ndo tutajua vile tutajudge side zote mbili. Alafu kitu ingine, kuna hao watu wanasema Ann uende vitu zenye ulimsaidia. Hiyo time mkinunuliana hizo vitu mlikuwa mnasaidiana na roho nzuri, si ni kweli? So after kukosana mi sioni need ya wewe kuenda kuchukua hizo nini, sioni need ya kuenda kufuata hizo vitu juu ulimsaidia roho safi. Kama ulimsaidia na mshakosana, mshakoseana heshima, achana tu aende nazo. So yeah, ni hivyo, unaweza ni drop Kawira.
Sawa, thank you. Guys, moderator nipandishie mwanamke bomba. Ndio huyu nimemwona.
Lakini wewe mwanamke ni mnafiki. Mnafiki kama huyo demu wako umemweka kwa big screen. Huyu ni demu wako.
Babe, sikuwa na kuona, pole. Nilikuwa nataka huyo demu amalize kuongea alafu nikupandishe. Unajua wewe ni mheshimiwa.
Lakini huyu ni demu wako ni star. Wow.
Eh.
I like huyu unakunya usiku na mchana ulali mvua hii. Unibaridi. Ah, wewe ndio usinipigie kelele hata sadiati. Wacha niwaambie hii story nimesikiza kwa ujumla. Acha nifungue kamera maanake mimi napenda evidence. Atasa. Move Atasa.
Na ni kama umependa huyo demu sana.
Sit down.
Fungua kamera.
Here I'm the lawyer, I speak. Wewe huyu dem ni stud, anakunyonya. Si unipe namba yako basi baby.
Ah, Sandra, be serious. Tutaongea mambo ya jokes baadaye. Si ukuwe serious na chenye tunataka.
Sijaelewa, sijaelewa. Sijui Muyu ameiba pesa, Muyu ni mwizi, sijui Curated ni thief. Ah, hiyo imenipa
Huyu sio Nani Moyo sio mwizi, aliteka advantage. Tutamsikiliza pia, lakini Sandra, tunazungumzia masuala ya biashara, wewe unakuja mambo ya kunyonyana tena ghafla. How?
Sielewi, mmenitraumatize. So mnafunga biashara ama?
Ah, Sandra.
Okay, na anafunga biashara ni huyu na Kawira. Hii biashara itadumu.
Sandra, shuka tukanyonyane huko nyuma.
Sandra hakukuwa hapa hivi, alikuwa amefungua live mkiongea ashikanishi.
John Tez ongea sasa, hakukuwa hapo. John Tez ongea. John Tez ongea sasa please. Shut the guys, ashikanishi. Siwezi mdrop. Mnataka nitusiwe na Sandra? Siwezi mdrop huyu mimi. Unataka nitusiwe? Siwezi. Yeah, kwani John Tez umeshuka?
So Kawira, allow mimi ni drop sasa,
Thank you so much, Boscan, for coming.
nikiandaa hiyo chai nyingine ijitokeze pia tuisikilize, but I'm very grateful. Hii pia nimemsikiza ya mbona huyu anatuficha umzunye? Ni nini tatizo?
FF, hebu toa kamera, toa
Utaibiwa au?
Wacha tu tuone shemeji.
kamera, Rita kamera we,
Mtu anaficha aje sijui.
Acha tuone shemeji.
Si upandishi auka.
Rita kamera.
Ako wapi huko?
Nitoe nitumie ya kufunga kamera sijui.
BK,
Okay, hebu request, okay, hebu request.
Hey,
habari yenu?
Ama useme hello.
salama, habari yako? Aha,
Niko poa. Naomba kuongea na Ann. Ni my long friend. Though nowadays hatuongeangi. Ann,
We, mambo ya kuongea
Na, eh?
anakusikia.
utaenda kumwongelesha behind the tent utampigia. So saa hii tuambie, mwambie kitu.
Nani?
Ah, sasa Kawira, subiri kidogo, wache wache wache, kuna cha Kawira, tulia kidogo, tulia.
Ni nani? Huyo ni nani?
Wewe una
Ni senior counsel. Nilipoteza namba ya
senior counsel, unajuana na nani na Ann? Mnajuana vipi?
Huyo ni nani?
long time, tulikuwa marafiki tu wa media kitambo.
Anakujua kwa jina gani?
Delcy.
Ann, unamjua Delcy?
Ah, ah.
Fungua kamera curated, hatukuoni.
Ah,
Mi hata sijawahi kuwa na friend TikTok.
wewe umetafuta followers. Usituletee mambo, nimeshachoka.
Haikuwa TikTok, tulikuwa marafiki FB.
Wapi?
FB tena, si umesema ni TikTok.
Ai, mi hata sijawahi kuwa FB.
Hey, hey.
Kisha mkundu chini tafadhali.
Andũ me wĩra, andũ me wĩra.
Ah!
Olundi ulingenge nyuma ya MPC.
Wewe.
Amechumwa huyo.
Watu wakomboka.
Mara TikTok, mara Facebook.
Yakomboka.
Mi hata sikuwangi Facebook.
Ala. Facebook, Facebook.
Ati Facebook tena. Eh.
Na mjue hii live yote nilikuwa na rekodi by the way. Yote. So let me stop na ndo naistopisha sasa.
Sawa, Auka, hebu say hi hapo comment section nikupandishe. Auka sema hi, Robi ongea tafadhali.
Sasa
Poa.
mi nimekuja tu kusalimia Kawira na ni hivyo.
Sawa, mmesalimika. Auka sema request hapo.
Ngumbi mbaya.
Kuna ambaye hajanifollow nishuke hapa Kawira.
Guys, follow our lawyer of the day. Thank you so much, lawyer.
Eh?
You're the best lawyer on TikTok. Hujaside na anyone. Umeongea tu kweli na Mungu akubariki akuongezee miaka mingi. Na birthday mkumbuke amezaliwa date 28 mwisho wa mwaka. Sijui mbona alizaliwa hiyo siku 28 mwisho wa mwaka ni sawa. Baraka kwake guys, mwende mkamsupport birthday yake pia tunakuja na funjo. Kwa namna ni lawyer mzuri. It does not side with, he goes with the straight points guys. Anaenda na the right what? Eh? Anaenda na the right
Hichi kizungu Kawira kitakufuzisha kazi rafiki yangu. Ongea tu Kiswahili. Haya mambo ni mazito.
Aongee Kijamani sasa.
Wewe wewe wewe.
Nimeona Auka, wacha Auka akuje aongee tafadhali. Mimi guys kizungu nimekufa.
Too much.
Auka akuje uongee nimekufa.
Haya, Kawira mubaki salama, wote mbaki salama. Tukutane hiyo saa 2 usiku kwangu.
Sawa, thank you so much.
Amesema atakuja huko.
Yeah, tutakuja haina shida.
Na umlete na huyu anu umlete pia nataka kama ikiwezekana baada ya yote wamalizane
Ani umesikia?
Eh, mimi nitakuwa hakuna mahali naenda, niko tu hapa.
yani.
Sawa, so tutaenda huko saa 2 kwa Boscan guys and you follow me. Auka panda, nimekupandisha Auka. Uongee maoni yako alafu tuende live.
Niona wapi sasa?
Nani?
Huyo mfanyabiashara
Curator follow Boscan.
Nimemfollow.
utajuaje kama
Asha kufollow.
huyo amerogwa.
Sandra, mi naondoka guys, tutakutana hiyo baadaye, tusikilize pande zingine. Napenda watu waelewane, wamalize matatizo yao ili biashara zifunguke.
Yeah.
Kawira, good luck kwa kazi mpya, pia na wewe uje kubehave, muongee tu chini ya maji, muyamalize vizuri yani. Mungu awasimamie nyinyi wote na awalinde baadaye guys. Haya.
Ubarikiwe pia Boscan. Thank you. Nani auka ongea alafu tumalize.
Hata mimi nashuka. Hata mimi nashuka Kawira.
Sawa.
Kawira, mimi ndo nitakuweka kwa mkono yangu, nitakuchapa.
Hey, auka ongea tumalize.
Ya,
Guys, you follow me. You have not followed me, guys. You follow me and you follow my team kina lawyers. Na saa 2 ya usiku, few minutes to 8 guys, tunaenda kwa Boscan kusikiza the side of the story. Guys, aki kama hujani follow, you make sure you follow me, you follow Pretty Woman. Eddie Pretty Woman, welcome back. Your picture is here still. You see, nakupenda bado. You gifted me and still my heart still remembers the good things you did to me. Picha yako inaishingi kwa bedroom yangu, nikilala na kuota nawe, nikiamka mimi nakuona picha yako, nikilia naota naona picha yako, nikifanya nikivaa nguo, nikitoa nguo, nikivaa naona picha yako.
Na unaweka chini. Mbona?
Kwa hivyo Mungu akubariki. Ulinibaia French na gas na TV. Mungu akuzindi, Mungu akubariki. Na kama niliwahi kukosea, Mungu naomba unisamee. Kwa hivyo Pretty Woman, welcome back. And to my gifters, mbarikiwe sana kina Jontez, Papi Dave, everyone, hata Team Tappers mnanitapianga nikicheza game. And thank you so much guys for the listening to this story guys. Unajua guys, vile mwanzo nilisema tunakuja kuleta hii story, watu walikuwa na negativity and the people were like Team Moyo. And I'm so happy sahi guys, mmeacha kusema sijui team this, team that. At least you have listened to the story. And guys, thank you so much. Curated pia nimekupea platform. Mungu akubariki, biashara yako iende mbali. And usi hold grudges. Ukienda kwa Boscan, sameaneni, usahau hata kama ni kublock, ublock, lakini we unini maisha tu iendelee. And thank you so much for listening and mbarikiwe sana. Sandra mamangu, nakupenda sana pia nawe. Mali ya Kibe, thank you for coming. Lioness as well.
wekea wekea watu Sandra kwa big screen watosheke.
Yeah. Auka tutaenda kuongea huko kwa nani? Auka tutaenda kuongea kwa Boscan. Juu story ishaisha. Tutaenda kuongea kwa Boscan.
Sandra, Sandra, Sandra,
Kipenzi, mwanamke bomba.
Mali ya Kibe, Mali ya Kibe nini yangu, dera zangu wewe.
Sandra, niko nazo uza uoga
Nilikwambia utumanishie, unitumanishie na kutumia namba.
Sandra ongea.
kesho ama sawa sawa.
Eh, please kesho babe.
Eh, kesho zinatoka. Sandra, Sandra,
Na mkanunue dera kwa nani? Mkanunue dera pia kwa Mali ya Kibe guys. Unaona lazima mtu hard working.
waambie waambie
Za Sandra zime nice.
Suzy, Suzy ni post Suzy, we own you and apology.
Sandra baby. Sandra baby.
Sandra, nataka nikuguzeguze huko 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 kwa inbox.
You and apology.
Nataka nikuguzeguze Sandra, hiyo forehead yako.
Acha kwa kelele.
Unmute. Unmute Sadi.
Niko tu na wanaume huyu msichana.
Msichana ni kirembo. Guys, you follow me guys. Kama hujani follow me nataka kupumzika. Sijui naenda kununua kitu ya kukula niko
Sandra baby. Sandy Sandy.
njaa vibaya. Nataka kuenda kupika.
Zake zime nice hata ski. Sandy Sandy. Amemute.
Guys, you make sure you follow me, sawa? Wacha niwashukishe basi nyinyi wote, mi nicheze hata game moja. Guys, yani masaa hiyo yote hata mtu hawezi nipea kitten. Pretty woman my love, see bye. Mali ya Kibe.
Acha niambie Pretty Woman, asante sana. She knows what she did. Na umesalimiwa na Jamal.
Okay. Sawa, thank you so much for coming mama. Mali ya Kibe, Sandra, mwanamke bomba.
Yeah, guys are welcome. Sandra, wewe, we'll talk behind the tent.
Hata amemute.
Unaona? Sandra, amemute. Okay, it's okay. I'll talk to her behind the tent. Are you guys are welcome?
We love you, Sadi. Okay, bye Pretty woman.
Kawira, thanks. You are forgiven. You are no hard feelings.
Yeah, thank you.
Tuheshimiane tu.
It's okay. Thank you so much for forgiving me and I appreciate one day you help
No problem. Thanks. Yeah. Kama umepatiwa job, you have to be very faithful, Kawira. Kama huyo mdema anakupa job, you have to be there like 100%.
Pretty woman.
Ndo nilikwambia tutazungumza behind the tent, sawa?
Pretty woman.
Nakusikia, my dear sister. Unajua this is my sister.
Sadi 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 Sadi
Unanisikia?
Kawira ni lesbian.
Ai, are you sure?
Sadi.
Tena mtaka ule munyu.
Wallahi.
Aki Sadi shwale unachoma my love. My lawyer unachoma. Ni nini?
Wewe moyo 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 hautaki.
Sadi, nakupigia Sadi, nakupigia after live.
Kawira ni.
Nimekumiss
Umebisi nani?
na wewe.
Wewe mimi niko straight. Wewe niko na bwana hapa kando yako. Koma. Lakini mimi napenda makuma. Napenda mboro. Ni nini wananipigia maumbo? My phone is off. Why? They steal my phone.
We, sorry basi, shukeni niende nikacheze game. My love, Pretty Woman. Sawa mama, take care, bye.
Tushukishe, we don't care, tuko na platform.
Tutakuja baadaye.
Kwani wewe ni nani wewe?
Koma, koma Sadra. Pretty Woman unaweza jishukisha please pia. Sadia amejishukisha.
Okay, bye Kawira. Take care.
Okay. Okay, bye. Take care. Thank you so much, guys. Thank you so much. It was an amazing and amazing, I don't know how can I call it, interview or show. Thank you so much, guys, for Kaira, sorry for judging you. Si mlikuwa mnanitusi guys, imagine kama sikupea huyo msichana, huyo msichana angeenda wapi? She was crying. Hebu mniambie sorry for kuniongelesha vibaya pale comment section nikipost about chai. Hebu mniambie pole sasa niende. Mniambie pole sasa guys. Mniambie pole. Babe, sorry. Thank you. Guys, they know ni sorry ya nini. Pole, babe, sorry. Aki sorry. Thank you. Pole. Nisha appreciate guys. But next time guys, hata kama unanipenda mimi, usikie nimefanyia mtu kibaya, don't go to fight for me guys. Ukisikia nimefanyia mtu mwingine kitu yenye si poa, usiende guys kunini, usiende kunitetea ama utetee mtu mwingine juu unampenda. No guys, let's always listen and judge. And that's why I told you we listen, we judge. Let's always listen. Let's have a mind to listen. And thank you so much Boscan guys. He is a nice guy. For the first time, like nimehost Boscan in my platform and he is the best. Achana na Mali Safi, sijui anajiita lawyer wa nini. Mali Safi anajua anasaidingi na place yenye anajua anaweza ana nini anapata benefits. Sasa hapa Mali Safi hatujuani na huyu dem, comment section hawajuani na huyu dem, but mmestart na the truth. You stood with the truth guys. Thank you so much. To tap tufike 1 million taps alafu to drop live. Niende nikule alafu tungoje chai ya pili. Aki leo sijafanya kazi yoyote. Hata sijacheza game guys. Nikuje ni tap tap nipate unga. Anyway, hebu ni guys, si mtu hebu nicheze moja na nani na cheza game moja. Sawa, acha ni boya kioye mnipe hata kitu.
Mtandao nimekuona but ulituraga uliraga nawe utaishi kulia.
Hai waga shai, nimenengo kuni.
Why are you crying?
I'm not crying.
Merry Christmas.
Merry Christmas. I've missed you. Chukua game moja tucheze moja, nilikuwa nataka kuenda. Nimeikalia matako inasikia uchungu aka kastuli yangu ya plastic.
Matako inalia bwata.
Chukua nini game moja alafu tafute
Wewe ulininyang'anya bwana, bado unacheza game.
Chukua game moja basi, chukua game tukiongea, chukua game. Matako hata inasikia uchungu. Hii stool
Wewe Kawira ulininyang'anya bwana na bado hujomoka. Kwani akusaidiaki?
bwana mgani? Bwana mgani?
Kata gutaithagia huyu nake ri.
Ni simu imeanguka.
Wewe tap tap. Ah, watu wanani wako 3000. That's why they are tapping like hell. Guys, tap.
Teamwork, let's tap guys.
Watu wa Kawira tap.
Teamwork, let's tap.
Hakuna team wa quote. They are not your team.
Anything times two guys. Aki oye nimetap sana guys.
Wamekuja kupata udaku.
Anything times two guys.
Watu wa Kawira kujeni, kujeni, kujeni huku.
Watu wa Kawira kujeni.
Guys, anything times two.
Oya arandunyire muthuri.
Guys, anything times two aki. Nichezeni game mbili aki wewe niende guys.
Uhana
Tap.